Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wapendwa taifa la Mungu, mkusanyiko huu ni wa waamini wanaosali wakiwa na makusudi ya kumshukuru Mungu kwa kupata wahitimu wa ngazi mbalimbali wa masomo ya chuo kikuu. Kwa kuwa ni mkusanyiko wenye dhamira ya kushukuru, ndio maana tunaadhimisha misa ya furaha ijapo ni kipindi cha Majilio. Tunafurahi kwa sababu tunatambua mengi mema tunayapata kwa msaada wake Mungu mwenyewe. Ni haki kabisa kutanguliza siku hii ya furaha kwa sadaka takatifu ya misa. Tukizingatia masomo, somo lililosomwa la pili, Mtume Paulo anafikiri kwamba ni vizuri kufurahi, ni vizuri kumshukuru Mungu unapotambua kwamba mwendo umeumaliza, malengo yametimia na mafanikio ya usoni yanaonekana. Na ndicho tunachokifanya leo. Wale wahitimu wa leo wanafurahi pamoja nasi kwa kuwa wanaona mwendo umekwisha, japo mbele yao bado kuna safari ndefu. Lakini ukitazama, ukizingatia masomo mawili yanayobakia, somo la kwanza kutoka kitabu cha Yoshua bin Sira na Injili, tunaona kuna mawazo tofauti. Haya masomo mawili yanaleta dhana ya ukorofi. Dhana ya ukorofi. Mtakumbuka somo la kwanza ameanza na mtu mvivu anafanana na uchafu, kama jiwe lililopakwa uchafu. Na Bwana Yesu anaonekana kukiuka taratibu pale ambapo bila ruhusa ya wazazi na walezi wake anapanga shughuli yake ya kubaki hekaluni akizungumza, akiwasiliana na wataalamu wa elimu ya dini. Kwa kiasi anaonekana amekuwa mkorofi. Haya masomo hayana kusudio la kutuharibia uzuri wa sikukuu ya leo, lakini yana kusudio lake. Yana kusudio la kutuonyesha kwamba kila mwanadamu ajitahidi kwanza kutii na kufuata miongozo ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana Bwana Yesu anamuuliza Mama Bikira Maria, haukujua kwamba inanipasa kuwemo nyumbani mwa Baba yangu? Inaonekana ni jambo la msingi na ni wajibu kwamba katika kila hali swali zuri la kudumu libaki. Je, hivi ndivyo anavyotaka Mungu? Na akili na ufahamu tulionao vikitueleza kwamba yes, ndivyo anavyotaka Mungu, basi tunaweza kuonekana na wasiofikiri hivyo kwamba ni wakorofi. Tunaweza kuonekana kwamba tunakwenda kinyume na taratibu za malezi. Swali la msingi libaki hilo, hivi ndivyo anavyotaka Mungu? Sawa. Kama ndivyo, basi hata inapokuwa ni maumivu au ni udhia au ni bughudha kwetu, hatutaona shida kulitekeleza kama hivyo ndivyo anavyotaka Mungu. Bwana Yesu alitaka kumweleza Mama Bikira Maria na wale waliokuwa wamemzunguka pale kwamba Kuna yale ambayo ni wajibu wa kila mtu kwa Mungu wake, na kuna yale ambayo ni wajibu wa kila mtu kwa wenzake. Pamoja na kwamba aliwaambia inanipasa kuwemo nyumbani mwa Mungu, lakini hakubaki huko daima. Baada ya mazungumzo yale alirudi nao nyumbani na akaendelea kuwatii. Hapo tuna matatu ya msingi ambayo tunaweza kuyachukua. La kwanza, yafaa kumtii Mungu, kuyatafuta mapenzi yake, kujaribu kujifunza na kuyaishi mapenzi yake Mungu katika kila hali. Lakini la pili, Mungu ametuwekea mifumo ya kuishi. Yafaa kutumia mifumo iliyopo ili tuweze kukua kiroho kumwelekea Mwenyezi Mungu. Na kwa kuwa Bwana Yesu alitambua hekima za wale walimu wa imani, basi tunapata la tatu, yafaa kuthamini kilichofanyika mpaka sasa. Haya matatu ni dhahiri. Kwanza Mungu, lakini mapenzi ya Mungu hayatekelezwi hewani. Ipo mifumo inayosaidia kukua, na hapa Bwana Yesu anatambua mfumo wa familia yake, anarudi nao nyumbani, anaendelea kuwatii kwa sababu ni mifumo. Alipokwenda hekaluni ni mfumo uliokuwepo na ulihitajika kumwezesha yeye kudhihirisha utii wake kwa baba yake. Lakini yapo yaliyokwisha fanyika na yaliyoonekana yana thamani, aliyathamini. Hakuwapuuza walimu wa sheria na waandishi, akawasikiliza, akawauliza maswali, na yeye akajibu maswali yao kwa heshima na adabu yote, ijapo ni Mungu na anaufahamu wote. Haya matatu ambayo ni dhahiri yanaweza kutusaidia wahitimu. Wahitimu mnaokamilisha sasa kipindi chenu cha wanafunzi, mnaingia kwenye ukurasa mwingine wa maisha. Unaweza kuwa ni ukurasa wa maisha elimu zaidi, au wa kazi, au wa maisha. Kwa vyovyote, ukurasa wote unaofungua baada ya huu, jiulize, Mungu anataka nifanye nini hapa? Mungu anataka nifanye nini hapa kwa mifumo hii aliyoniwekea? Na zaidi ya hayo, uthamini ambacho kimefanyika. Huendi kuwa mpya na mambo mapya. Yapo yaliyokwishatangulia. Mtafanya kazi na watu ambao walisoma kabla au hata hawakusoma kama ninyi, lakini wametangulizwa na Mungu wakuwekee mazingira ya kukusaidia wewe kukua zaidi na kumfahamu Mwenyezi Mungu. Haya yanaweza kuwa ni muhimu kwenu. Kutokana na haya basi, hatutegemei mtaenda kukaa kivivu. Yoshua bin Sira ameeleza kwa lugha kali zaidi sifa mbaya ya mtu mvivu. Tunategemea kwamba yale mliojaliwa na Mungu kama karama yatawashughulisha. Tunategemea kwamba mifumo iliyowekwa ya kazi na utendaji na maisha itawapa cha kufanya. Tunategemea kwamba hao waliowatangulia, wakubwa kwa umri au wadogo kwa umri, wenye ukubwa wa maarifa au hata pungufu ya hapo, watakuwa na jambo la kuwaelekeza, watakuwa na jambo la kuwauliza na kuwadai katika jamii, na ninyi msisite kuthamini hayo, na vile vile msisite nanyi kuwauliza. Hivyo ndivyo anavyotaka Mungu, na ndivyo vinaweza kuwafanya nyinyi muone thamani ya elimu mlionayo. Thamani ya elimu mlionayo Haipimwi kwa kufanikisha ajira. Ajira inaweza kuwa ni moja ya matokeo ya elimu ulionayo, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu anapenda kila wakati tujue mapenzi yake, na ametuwekea mifumo na ametuwekea watangulizi, basi ajira inapata upana wake. Matokeo ya elimu ulionayo na thamani yake yataonekana, iwe kwenye ajira au nje ya ajira, kwenye mifumo au kwenye mahusiano mengine yanayokuwepo katika jamii. Tunapolijenga jiji la Mungu, jiji lina mambo mengi, jiji linakuwa na watu wengi, na watu wanaoishi katika jiji hawafanyi shughuli ya aina moja. Wamo katika jiji watu wanaokuwa kwenye mfumo rasmi na wamo wanaokuwa kwenye mfumo usio rasmi. Katika jiji kuna vingi vizuri na vingine vibaya, lakini kwa sababu lengo letu ni kulijenga jiji liwe zuri, basi wewe unayetoka kwenye chuo kilichokuwa kinakujenga kwenye dira hiyo, ujue unaenda kuchukua nafasi yako katika shughuli hii nyeti ya ujenzi wa jiji la Mungu. Tungependa jiji la Mungu liwe jiji la kwanza kwa ubora, lisiwe na yale yote yanayotajwa kama mapungufu kwenye majiji mengine. Yako majiji yana sifa ya uhalifu wa mitaani, yako majiji yenye sifa ya usafi, yako majiji yenye sifa ya utajiri mkubwa, na ukichanganya yote, yako majiji yenye sifa ya elimu na maarifa na utafiti. Ukichanganya yote hayo ambayo ni sifa njema, ukiacha uhalifu na uvivu na ubaya mwingine, basi wewe unayetoka kwenye chuo kilichokujenga kwenye dira hiyo, unapaswa kuwa mtendaji wa mstari wa mbele kulijenga jiji, ukichukua sifa zote unazozikuta kwa watu waliokuwapo tayari na yale uliyojifunza kulijenga jiji la Mungu. Hapa na pale tunaweza kutafsirika wakorofi, lakini ukorofi usiwe ule wa yule mvivu katika somo la kwanza, uwe ukorofi mtakatifu, ukorofi unaojenga wa Yesu Kristo. Unataka kutenda atakayo Mungu, unaheshimu mifumo iliyopo, unaheshimu watu waliopo, unashirikiana nao na kujitahidi kukua kuelekea katika utimilifu. Hayo ndiyo tunayaweka kwenu wahitimu, tunayaweka kwenu wote wadau wa SAUT, uwe mfanyakazi, uwe mwanafunzi, chochote ujitahidi kufanya atakacho Mungu, ujitahidi kutumia vizuri mifumo iliyopo na kuiendeleza, na uthamini kile ambacho Mungu amekitanguliza kinachokupa jukwaa la utendaji na ukuaji wako wa kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.